Inna Allah Ta'ala akamweleza kwamba inna Allah Ta'ala amaran an aqra alayka alquran lam yakuni alladhina kafaru, Mwenyezi Mungu ameniamrisha mimi nikusomee wewe au nikusomeshe wewe Qur'an. Ubay akamuuliza, ya Rasulullah, Allahu samani, Mwenyezi Mungu ananijua mimi au wewe, au Mwenyezi Mungu amekueleza umchague unayemtaka nde umsomee Qur'ani? Sasa wewe kwa mapenzi ya kuniona mimi ukaona ndio mimi unichague. Akamwambia la, inna Allaha, hakika yake Mwenyezi Mungu ameniamrisha wewe, Allahu samani bismika, Mwenyezi Mungu amekutaja wewe kwa jina. Kwa nini Ubay amemtokea haya? Kwa sababu maisha yake ya dunia ilikuwa ni kumdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wale ambao watakuwa kazi yao ni kumtaja Allah na kufanya kazi zake, Mwenyezi Mungu ameshawaeleza kwamba wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Ama wale ambao watakuwa na hofu ya Allah, watampenda Allah, wakamwamini Allah, wakafanya ibada, Mwenyezi Mungu atawaweka katika pepo. Kwa jambo, mambo mawili tu, tazawid min hayatika lilmaadi au lilakhira waqumu lillahi wajmaa khaira zadi wala tarkan ila dunya kathira fa inna almala yujmau linnafad. Tunaelezwa kwamba tazawad min hayatika lilmaad au lilakhira, kwamba utumie uhai wako ulionao kwa la sasa hivi kwa ajili ya akhira. Yape baadhi ya mambo nyongo ili uitafute akhira. Jiulize, mara ngapi umekaa kwenye vibanda vya kuangalia mpira na umepitwa na alasir? Jiulize, mara ngapi umesafiri kufata timu ya mpira na ukapitwa na sala vipindi vyote vitano. Wakati huu ambao unapumua ndio wakati ambao unaweza ukafanya maandalizi kwa ajili ya Allah. Kufa kupo na kuwezi kukupeka. Mama twala laili fala buda min tului shamsi wa mama twala lom fala buda min dukhuli qabri wal qabr rawdatu min riyadhil janna au hufratu min hufri niran. Usiku uende vipi, mchana utakuja, na mchana uende vipi, usiku utakuja. Na wewe na mimi, siku ipo, hautakuwa bwana fulani, hautakuwa shekhe fulani. Siku hiyo utaitwa fulani ni mayiti, utakufa, utaondoka duniani. Kabla haujafa, wakati ambao unaweza kupumua ndio wakati ambao unaweza ukafanya maandalizi kwa ajili ya akhira. Tazawid min hayatika lil akhira, jiandae kwa kutumia wakati ulionao kwa ajili ya akhira. Waqumu lillahi wajmaa ghaira zadi, simama kwa ajili ya ibada za Mwenyezi Mungu ili upate kujiandalia zawadi utakayoenda nayo kwa Allah. Naam, ikiwa umelala muqiman, musafiran, qaidan, ala kulli ahyanik, fanya ibada kwa ajili ya kuandaa zawadi. Anatueleza mshairi, huma mahalani huma malani la lilmari ghayruhuma fanzur linafsika ayya dara takhtaru almautu babun waqulu nnasu dakhiluhu ya laiti shi'ri ba'da albabi maddaru adaru daru na'imin in amilta bima yurdi ilaha wa in khallafta fannaru huma malani la lilmari ghayruhuma fanzur linafsika ayya dara takhtaru الموت باب وقول الناس داخله يا ليت شعري بعد الباب مدار أدار دار نعيم إن عملت بما يرضي لها وإن خلفت فالنار ما للعباد سوى الفردوس إن عملوا وإن خفوا خفوة فالرب غفار. Kifo ni mlango, ndugu yangu Muislamu wewe. Kifo ni mlango, kila mmoja atapita. Dunia tumeikuta, dunia tutaiacha. La lilmari ghairuhuma fandhuru linafsika ayya dara takhtaru. Angalia ni nyumba ipi wewe inayokufaa kati ya motoni na peponi, utachagua ukiwa hapa hapa duniani. Wewe ndio utatoka hapa umechagua, mimi naenda motoni au naenda peponi. Uamuzi unao wewe. Mungu ana hasara, la yusalu amma yafalu wa hum yusalun innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Unavyotaka wewe fanya, unachokihitaji fanya, lakini utachagua hapa hapa, ima unaipenda dunia au unaipenda akhera. Waqumu lillahi wajmaa khaira zadi, na simama kwa ajili ya Mola wako ili upate kuandaa zawadi kwa ajili ya kwenda nayo akhera. Wala tarkan ila dunia kathira, wala isikudanganye hii dunia, isikudanganye dunia hii, inadanganya sana, isikudanganye dunia hii. Wadhuriba lahum Mathala alhayati dunya kama in anzalnahu min assamai fakhtalata bihi nabatu lardi fahasbaha hashima tazruhu riyahu wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Almalu walbanuna zinatu alhayati dunya wal akhirat walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawab wa khairun amala. Wa yawma nusayiru aljibala wa tara alarda barizatan wa hasharnahum falam yughadiru minhum ahada. Allah anatueleza maisha ya dunia ni mfano wa mvua inayotoka mawinguni ikaanguka ardhini, kisha ikayotesha mmea, kisha kikaja kimbunga, kimbunga kikaondoa mimea yote, ardhi ikabaki wazi. Ndiyo sawa ya maisha ya dunia. Wala tarkan ila dunia kathira, wala dunia hii usitegemee sana. Fa innal mala yujma'u linnafad, hakika ya mali tunayoitafuta hii ina mambo mawili, ima itakwisha yenyewe au utakwisha wewe, ima yenyewe ikuache au wewe uiache. Na ndio maana leo tuna mifano ya wazi. Unaweza ukaenda kwenye mji ukakuta nyumba nzuri, magari yameandikwa jina yanafanana, unauliza hivi mwenyezi mali yuko wapi? Unaelezwa bwana, huyu mwenyezi mali hivi hayuko duniani, tayari amekufa, ameenda akhera. Huyu amezikimbia mali, yeye ameondoka, mali ameziacha. Fa innal mala yujma'u linnafad, mali hizi ambazo watu wanauana, mali hizi ambazo watu wanadhulumiana, watu wanadhulumiana mali. Leo dunia inatufanya tusahau kwamba dhulma ni katika ithmu kabir, ni dhambi kubwa. Leo kuna watu wanawadhulumu mpaka madhaifu, wanawanyang'anya viwanja madhaifu, wanawanyang'anya mali madhaifu, kwa sababu tu awe na sifa katika dunia, awe na mali. Haangalii hata mali za kuchukua, za haramu anakusanya mali za, na ndio maana mtu akifa, wakati jeneza linabebwa, kama amekufa mtu ambaye alikuwa hamjui Mwenyezi Mungu, anaanza kupiga kelele, sema ya ahli ya abanai la talabana bikum dunya kama bana bina ya man sakamtum diyarana wa ikhtantu amwalana wa qad jama'tu mala min halali wa haram wa tartuku al'ana lakum tatanatawuna bi wa tawsal an wahid hamam Allah falmalu lakum hisabu alaina. Anasema jamaa zangu, watoto wangu, mke wangu, wallahi maiti anasema dunia hii isikudanganyeni kama ilivyonidanganya mimi. Nimepata mali mimi katika njia halali na kuna mali nimepata katika njia haramu na zote nimeziacha. Hii dunia inatudanganya mpaka tunakuwa tunakula vitu vya haramu, tunajenga nyumba kwa mali za haramu, tunavaa nguo kwa kutumia nguo tulizonunua kwa njia haramu. Na Allah anatueleza wala taakulu amwalakum bainakum bilbatili watudlu biha ila alhukami litakulu fariqan min amwali nnas litakulu fariqan min amwali nnasi bilithmi wa antum ta'lamun. Msiliani mali kwa njia ya dhulma, mkapelekana mpaka kwa mahakimu ili mpate kula mali za watu kwa njia ya dhulma. Leo dunia inatuhadaa mpaka watu wanadhulumu mali. Fa innal mala yujma'u linnafad. Ndugu yangu we, dunia tutaiacha na tunaondoka tunafanana. Ndio maana unaona leo wanaochimba kaburi la kaburi mtaani kwenu ndo wale wale wanaenda kuchimba kaburi la maskini, na wale wanaenda kuchimba kaburi la maskini ndo wale wale mtaani kwenu wanaenda kuchimba kaburi la tajiri. Hautakufa wewe watu waseme sasa wachimba kaburi la kwa kuwa huyu marehemu alikuwa na hela, basi na wachimba kaburi waje wale wenye hela. La, utachimbiwa kaburi na wale wa vijana wa mtaani ambao ulikuwa ukiwadharau na ukiwaita maskini, hao ndio watakuchimbia kaburi. Sasa hii mali isikudanganyi mpaka